A subtopic ambayo nataka kusema that the physical realm is a child of the spiritual realm. Praise the name of the living God. We are told that the physical realm was first made. And what can give us this as an evidence? Maybe tunaweza angalia Romans chapter 1 verse 16, tuanze 19. Now it says, because that which may be known of God is manifest in them, for God has showed it unto them. Now listen to what he's saying in verse 20. He says, for the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made. Praise the name of the living God. Inasema, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. So maandiko inatuambia that you can be able to understand how the realm of the spirit function by observing the physical realm. Praise the name of the living God. And that is why I titled the message that the physical world is a child of the spiritual realm. Unajua, ukipata mtoto huwa anafanana na wewe. Praise the name of the living God. Hata ukimwangalia anafanana na wewe. Hata kuna a popular phrase yenye Wakikuyu wanasema, ama ni wazungu wanasema, the apple does not fall far from the tree, because the apple is a product of the tree. Praise the name of the living God. Now, if the physical is a child of the spiritual realm, then it shows us that what we see in the realm of the physical mirrors what happens in the spiritual realm. Na ndio maana Mungu anatuambia that a man is not without excuse, because he made the things that are visible to be able to project or be able to tell the story of the invisible. So hakuna mtu anaweza sema hakuna Mungu. Now, let us look at this for example. Vile dunia imetengenezwa, there is the leader of the free world. Hello? Si tunajua, si we all know who is the leader of the free world. Who is the leader of the free world? Yeah. Yes? No, physically. Yani the whole world sahi. It is Donald Trump. Si ni kweli? Si ni kama yeye ndio America inaitwa is the watch, eh? Superpower. Si ni kweli? Now, Mungu anajaribu kutuambia hizi viti ni yeye aliweka ili zikuwe kielelezo ya vile mambo ziko in the invisible. So in short, vile kuna one ruler who is supreme in the whole world, and imekuanga hivyo. Si ati imeanza na Donald Trump ama the American came. Even in the times of Jesus, Julius Caesar was the leader then. Kuna wakati Nebuchadnezzar was the leader. Kuna wakati Cyrus the Great was the leader. There is no any given point in time hakujawahi kosa mtu mmoja. There was a time even the Pharaoh was the leader. Lakini Mungu anasema ya kwamba aliweka hii mambo hivi ndio binadamu yoyote asikue na, what is an excuse in Swahili? Asikue na. Let us read that scripture again ndio muweze kuelewa from the text of which I'm saying. Now, inasema verse 19 that because that which may be known of God is manifest in them, for God has showed it unto them. For the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made. Hello? So inamaanisha now the leader of the whole world as of now, tumesema looking at history, it has been Donald Trump and other leaders who have been there. Praise the name of the living God. Now, Mungu anatuambia ya kwamba because the physical is a child of the spiritual, these are things that mirror to make us understand and to make us clearly see how things happen in the heavenlies. Now, for example, vile kuna rais Kenya, even in the realm of the spirit, there is also a seat of authority in the realm of the spirit in charge of Kenya. And we can see that from the book of Daniel. Ya kwamba there was a prince of Greece and there was a prince of Persia. So Mungu anajaribu kutuambia ukiona kuna kiti imewekwa Now, hizi viti zinakuanga mbili because there is the one who is in charge in the kingdom of light and there is one who is in charge in the kingdom of darkness. So ni vile tu dunia kuna kuanga na, now for example in Kenya kuna the president na kuna opposition. Yani hizi vitu tu vile tu zilitengenezwa, Mungu anasema you cannot have an excuse because ana expect ukiangalia vile mambo inafanyika duniani ni ishara ya kukuonyesha ile ulimwengu ilizaa vile mambo inafanyika. So in Kenya there is the angel of light who represents the throne that is ruling, and there is the angel of opposition. Unaelewa? Now it depends on the priesthood of the place. Kama wale ambao if the priesthood of the light is stronger than the priesthood of darkness, wale ambao watakalia hicho kiti ni wale ambao wako na a stronger priesthood. Praise the name of the living God. Haya, now even in Africa kuna ile nchi ambayo imeweza kuinuka juu ya nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. In terms of economy, in terms of military might, in terms of trade. Hiyo ni kukuonyesha pia kuna kiti ambayo imesimamia Afrika mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, ukiona hivyo, then you know even in the realm of the spirit, that is how it happened. So, anasema there is no reason for an atheist to say there is no God. Because when you see how things function in the physical world, it is a clear indication, it is a teacher to tell you how things happen in the realm of the spirit. So Mungu anasema you have no excuse. Praise the name of the living God. Now, for me ndio niweze kui break down vizuri ndio muelewe. If the physical world is a child of the spiritual world, inamaanisha the things we do in the physical world, Bwana Yesu asifiwe, to progress can also be done in the realm of the spirit to progress. Kama huku duniani unaweza soma masomo ili uweze kuongeza maarifa yako, ili uweze kuongeza your value, ili uweze kuwa mtu mkubwa, then it means, hello, praise the name of the living God. Even in the realm of the spirit, which is a parent of the physical realm, you can do the same thing. So, for example, sahi, you are a student. How many hours have you been studying every day? For how many years? Many. Si ni kweli? So, and why are you doing this? So that you can get a good grade, you can be valuable, so that you can get a job. Si ni kweli? Na Mungu anakuonyesha ya kwamba unaweza fanya the same bidii in the mambo ya the spirit. Tumesema that the physical mirrors the spiritual. So even in the realm of the spirit unaweza jipeana na hiyo bidii na uweze kusoma na bidii na uweze kujinyima, uanze kuamka mapema vile unaamkanga ukienda shule, lakini sasa unaamka to pursue the things of the realm of the spirit, and after a period of time, just as you will get results in the realm of the physical, you can also get results in the spiritual realm. But lo and behold, most people are blinded to the fact that you can make an advancement in the realm of the spirit. They only are aware of how you can make advancement in the physical realm. Hata wewe ndio ununue shamba, lazima unyime pesa mingi. Unajinyima, una kanguo kakikuja, unakataa kununua. Wengine wakikunywa lita 2 za maziwa, wewe unabaki na kale ka 500 ml. Ile pesa inabaki unapeleka be. Na Yesu akatupatia maarifa, akatuambia there is another bank. Now you can decide. Na mimi I'm not trying to say that people. You can save, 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 and in the physical realm, you make advancement and you become wealthy and you become rich. Then Jesus comes and tells us, the same way you can do that in the realm of the physical, you can do it in the realm of the spirit, where you deny yourself and give. You deny yourself and give. Unaambiwa, the same way there is a bank here, there is a bank there. And after a lot and cumulative effort, Bwana Yesu asifiwe sana, you will still receive a harvest. So when people tend to understand these things, nilikuwa nasikiza watu I was listening to somebody's testimony. Mtu alikuwa in the other dark side of the nini. Do you know those people, how they consecrate themselves? Wanaendanga, unasikia mtu hata amelala kwa kaburi for more than 2 years. Yes, 2 years. Mwingine hata ni 10 years. To separate themselves. Unadhani huo mtu ni vile hapendi kulala? Lakini they understand that for you to be able to ascend, lazima ujinyime. Na sisi huku duniani tukisoma kitambo, sijui kama siku hizi watu wanaambiwa hivyo, wazazi wetu walikuwa wanatuambia ya kwamba alikuwa anasoma na maji kwa karai, anaingiza maji kwa miguu kwa karai ndio asilale. Isn't it the same thing? Huyu anajinyima usingizi ndio aweze kufanikiwa kupata masomo ili abadilishe maisha yao huku duniani. Huyu na yeye anajinyima usingizi ili aweze kufanikisha makusudi ya ule ambaye amempatia kazi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, once you come and understand this, now everything you see in the physical realm, you will come to understand it is applicable in the realm of the spirit. So, for example, if I want to come out of here to Nairobi, if I walk, how long would I take? Many days. But the physical realm tells me, hata kama sina gari, ninaweza enda kwa mtu ambaye ako na gari, nimlipe niingie kwa gari yake na anipele. Now, in the realm of the spirit, unatafutanga wale watu Mungu ameneemesha. Because just like there is, you can travel over long distances over a short period of time. Now God is telling you, look at the visible and understand the invisible. So, mimi natafuta mtu kama Bishop Mark Kariuki, ako na neema ya kufanya mambo fulani. What do I do? Now, Paul anasema, because you give to me, you are a partaker of my grace. Mimi sina gari, si ni kweli? Lakini yeye Mungu amempatia gari. A vehicle is an object that helps you achieve what you want to achieve with speed. And grace is a vehicle of speed. There is a grace for speed. So ninaenda kwa Bishop Mark Kariuki and I give him my seed. Ili, according to the realm of the spirit, I am able to access his grace of speed and I am able to go long distances faster than I would have gone if I had not. These things are this way. So from today, it is very easy, na ndio Mungu anatuambia to understand the invisible by observing the visible. Now, there is another way. Now, so if I want now to go faster, what I need to do is to hire a helicopter. But there are few people who have helicopters. And for me to hire a helicopter, it will cost me more money. Now, Mungu anasema, kama gharama ya kuenda na gari ni hii, that is how fast you will go. Lakini kama unataka kufika zaidi haraka, unalipa gharama ya juu zaidi. Unatafuta mtu ambaye kwa sababu kwa dunia ya kiasili, mtu ndio akuwe na helikopta, lazima awe na utajiri mwingi. Lakini pia kwa kiroho kuna watu Mungu amewekeza utajiri mwingi. So kunaweza kuwa kwa kiroho kuna mtu Mungu amepatia already helicopter. Yeye mambo yake anafanya kwa urahisi na anafanya kwa haraka. So Mungu ananiambia nini? Ninalipa gharama. Na silipi gharama kidogo, ninalipa gharama kulingana na ile the service that I want to be delivered. Hello? Nĩmũraigua kĩrĩa ndĩrauga? So from today, everything you see. So now, sasa vile tu kuna kiti ya MCA ama county commissioner, the throne of the county commissioner in this Kerugoya, because the county commissioner anakuwaga Kerugoya mwenye amesimamia Kirinyaga. Then even in the realm of the spirit, you should know there is a spiritual man in the negative and in the darkness and in the light ambao wamesimamia. Na anapeangwa tu mtu mmoja. Hello. So wapendwa, this is my what? This is my plea that we do not be ignorant.
So ile siku ya mwisho hakuna mtu atasema I didn't believe there is a God. God has already vindicated himself. Amesema you would have looked. Now, also another example, teachers. Si walimu ndio wanatuongezeanga hekima ili tuweze kupata maarifa, ili tuweze kuwa watu wa maana. Hata Mungu kwa kiroho ameweka walimu. Lakini ni mwanafunzi yupi ambaye anapita? Si ni yule mwanafunzi anasikia masomo, anaenda anasoma na anafanya kile mwalimu alisema ni yeye anaweza kusoma. So even in the spiritual, God has given offices. Mimi nikikufunza, the progress that you want to do is dependent on you. Praise the name of living God. Is dependent on who? So from today, what I would like you to carry home on this 22nd day of prayer and fasting and thanksgiving is that you have no excuse. Rita, if you want to make advancement, the same way you give yourself to studies, you can give yourself in the things of God. And the good thing about the things of God, we have been given an assurance that God is not mocked. Whatsoever a man shall sow, so shall he. Secondly, even hii mitaa unaona, if you want to take a throne, for example, si uchaguzi inakuja? Si uchaguzi inakuja? Because kings go to war, there is a time kings goes to war. So these thrones, unaendanga unalipa gharama ambayo inatoshana na ile kitengo unayotaka. Unapigana. So if, for example, if we want God to give us Kerugoya Ward, we contend. Or it is not vacant. Kuna mwenye amekalia. Lakini ukiweza kuwekeza zaidi by the laws of the spirit, kama vile tu uchaguzi inakuanga, you can be able now to sit on that throne. Na ndio maana tunaambiwa when the righteous rule, the people rejoice. And I can tell you in Kerugoya Ward, there is a righteous man ruling. Leo nilikuwa nimeenda kununua kitu mahali na mtu akaniambia, have you realized? Na ni mtu ambaye hajaokoka. Okay, sijui kama ameokoka, mister. Unajua sisi wa Pentecoste tunaangalianga mtu kama si Pentecoste tunasema hajaokoka. Lakini yani he's not very spiritual as you think. But people have started realizing that there is a lot of investment that has started coming to Kerugoya. Hata ukienda hivi unaona tunyumba tulikuwa tuzee tunabomoa, watu wanajenga. Nilikuwa ninaenda pale Wananchi Butchery nikaona kampuni kubwa kama David and Shirtliff imefunguliwa hapo, banks have increased. Unakuja unaona yani those things don't just, why weren't they happening before? It is because there is someone now sitting on that throne who is legislating. Because ukiona mambo kama hiyo ni kwa sababu a righteous man is sitting and people are rejoicing. Hiyo kazi ikikuja, si ni watu wa Kerugoya wanafurahia? Hiyo mijengo ikijengwa, si ni watu wa Kerugoya wanafurahia? Wizi ikipungua hii Kerugoya, si ni watu wa Kerugoya wanafurahia? In fact, Kerugoya is doing so well. Niliwaambia that in terms of coffee, it was able to produce the most money it has never produced since independence. We have the best hospital. Watu wanatokanga Embu wanakuja kulala hapa kwa hizi shed. It is not because of anything else. It is because vile tu unaweza kuwa na mjumbe mzuri kwa parliament ambaye hakuli mali ya watu, anaweza kufanya kazi kupitia zile resources amepewa. Naye in the realm of the spirit, when the church is able to awake na wakalie hiyo kiti, hello, they are able to prevail. For example, na nimewambia these seats huwa zinabadilika. For example, sahi the man I believe who is now, because in every generation there is the firstborn rights. There is the firstborn right. The firstborn right means ni mwenye ambayo amepewa nchi, kuna mwenye amepewa nchi, kuna mwenye amepewa mji. And to a greater extent as of now, it is I think it is Apostle John Kimani William. Unaona? But he was not always there. There was a time it was our bishop. I love our bishop, but unajua the facts are facts. Vile tu rais anakuwaga tu na period yake inaisha, mwingine anachukua. Na hata ya Apostle Kimani atamaliza yake na mwingine atakuja achukue. Na even before Bishop Mark, maybe I think sijui ama ilikuwa Pius Muiru or it was who. There has always been somebody who is the one holding the torch for that place. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu juu tukienda soul winning huku, maybe sijui nyinyi kama mnasikia. Ninapatananga na watu hata si wa hii kanisa. Wanaanza kuniambia, oh, nilikuona kwa ndoto, nilikuona.
Now, I'm not trying to say this so that I can magnify myself, but it's to just to try to say, and niliwaambia an angel, because an angel takes the form from the text of Peter tunajua and Rhoda that the early Christians walikuwa wanajua that your angel can actually take your face. So hata walikuwa wamekataa kufungua hiyo mlango, yani hata nashindwa. That is the power of prayers. Watu hata hawakuwa wanaamini ya kwamba atafunguliwa. Yani it was easier for them to see an angel than to believe that their prayers are going to be answered. So at times God answers our prayers even in our unbelief. Now, in fact, before I digress, jana nilikuwa nasoma kitu and nikasoma hiyo verse ikasema, when you ask for, when you go to prayer, believe whatever you ask that you have received and you shall have it. And nikajiuliza, now when you believe that you have something, what do you do? See, you give thanks. So I thought that the answer of that, I'm still meditating on it. I think is the prayer of thanksgiving is the proof that you have received what you prayed for. And that is the assurance that you have it. But you can go think on that. So nikasema hizi vitu zinaendanga na seasons. And unadhani yeye alichukua hiyo kiti ya Kenya saa hii juu ya no, he had to contend. He had to go for warfare. Unasikia ameenda vitu kama God Bless Kenya, amefanya MBCI meetings, amefanya National Prayer Committee, amefanya kila kitu. Because for you to gain a territory, ndio unyang'anye mwenye alikuwa nayo, what happens? You have to fight. You have to keep on fighting. Praise the name of the living God. So, hii mambo unaona ikifanyika Kerugoya, that is what I'm saying. And you go to Nakuru and see the investments that are happening there. Ndio utajua that there are people who are actually the power of a righteous man ruling. Praise the name of the living. Every nation ulisikia that went to shambles is because the man who had been given the mantle of that nation was asleep. And we pray to God that we never lose our place in Jesus' mighty name. Amen. So, basically, ukitembea hivi, always observe those things, eh? Si ni kweli? Vile tu kuna polisi, those are actually symbols of angels, because angels are ministering spirits who guard. So kila kitu imetengenezwa is an exact replica. The authorities, the thrones, the principalities, the powers, ni venye walikuwa wanaziita hivyo siku hizo. Lakini siku hizi tunaweza zipatia majina zingine, president, nini, nini. Si tunaambiwa even the devil was able to move David to number Israel. So wapendwa, what I am trying to ask us this day is what? We should not be ignorant, eh? Vile tu unakuanga na bidii kuenda kufanya kazi in the physical, kuwa na bidii kutafuta Mungu in the spirit. Vile tu unakuwa na bidii in the contemporary world, ukitaka kuongezewa cheo unarudi shule hata ukiwa mzee ili usome ndio uongezewe madaraka na pesa, uwe pia na hiyo msukumo kujua neno la Mungu. Hello? Na si kujua tu, kusikia na kufa. Kwa sababu wabarikiao ni wale wasikiao na wanafanya nini? Wanafanya.